Mno. Na naweza kusema kwamba usitegemee kwamba mchezaji mkubwa kama yule kila siku atakupa kitu. Ipo siku nyingine naye kama binadamu ana drop kiwango au level, siku inaweza ikawa iko tofauti, au akakutana na mtu katikati ambaye pia amemzidi uwezo. Kwa hiyo wasiongee sana maneno mengi. Mashabiki wa mpira sisi tuna maneno mengi sana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni, ukizingatia kwamba na game nzito pia ambayo inaweza kwenda kutoa matokeo sasa hali halisi kwamba nani champion wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naamini waendelee kuwapa moyo wachezaji wao. Inatokea mechi kama hizi mchezaji mkubwa kama yule akafeli, na pia vile vile anaweza akafaulu. Kwa hiyo ni lazima wajaribu kuishi na wachezaji wao kwenye hali yoyote, ila kwa leo kweli Aziz Ki alikuwa yuko chini sana ya kiwango.
Eh bwana, wewe umetazama Yanga leo vipi? Umeenjoy game?
Nimeenjoy kwa upande wake kwa sababu mimi siku zote kila siku nasema kwamba mimi ni mtu wa mpira na mimi napenda mpira na starehe yangu namba moja ni mpira.
Ni mpira.
Siwezi nikaona eti mwananchi anacheza leo weekend nisiende kwa sababu labda mambo yangu. Hapana, mimi starehe yangu ni mpira. Nimeenjoy japo Mwenyezi Mungu kaleta baraka. Wananchi najua wamechukia sana mvua kunyesha.
Eh bwana, ya kweli hayo?
Hapana, sio ya kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumpinga, kwa sababu mvua analeta Mwenyezi Mungu, aleti binadamu. Ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu analeta mvua, sio binadamu. Kwa hiyo sasa akisema kwamba tumechukia mvua kunyesha, na maana tu tunapingana na Mungu.
Hebu labda mfafanulie kwa nini umesema hawajaenjoy mvua kunyesha.
Ndio maana nimesema kwamba hawajaenjoy kwa sababu hawakutegemea kwamba Mwarabu atacheza kwenye hali hii ya baridi. Mwarabu siku zote akiwa kwenye hali ya baridi ni mtu mbaya sana Afrika hii, na wote wameshuhudia. Kwa maana hiyo wananchi walikuwa wanahitaji joto zaidi. Huyu anakataa tu mwanangu, lakini anakubali kwamba mvua isingekuwepo Mwarabu alikuwa anakufa. Kwa sababu gani? Mwarabu kwenye joto hawezi kuhimili ile mikiki, ila leo hii ubaridi umemsaidia. Na kweli ukiangalia hata goli hili la pili limefungwa kwa sababu ilikuwa na ubaridi, wenzetu wamekaa, kwa sababu unajua sisi wachezaji wa ngozi nyeusi hatujazoea baridi. Hiyo lazima tukubali, hatujazoea baridi. Kwa sababu gani? Wenzetu ile ngozi baridi, ile ngozi nyeupe imezoea baridi, ni hatari sana. Kwa nini? Wananchi wangekuwa na joto hii leo, kwa Mwarabu alikuwa anafuka hizo tatu. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naingia pale, ninawaambia wanangu, wanaambia goli hizi tatu. Ila ile mvua kwa kweli Mwenyezi Mungu hajatutendea haki.